Karibu Tuzo Online.
Mimi nilikuwa naomba mashabiki wa Simba na wa Yanga, zinapofika timu mechi kama hizi hapa, inabidi tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Ushaelewa? Tuwe kitu, tukishashirikiana tukiwa kitu kimoja, na siku zote tutafika mbali kupita yani kwamba kati ya Simba na Yanga mmoja atakuja na ubingwa hapa.
Kama unasema muwe pamoja, ulipokeaje kauli ya msemaji wenu wa Young Africans jana kuelekea katika mchezo wenu wa kesho? Amesema wanataka watu wenye jezi za njano na sio jezi nyingine tu.
Mimi kwangu mimi siwezi nikaliwekea maanani sana kwa sababu yale ni maongezi tu na yeye akaongea kwa upande wake, lakini mimi kwa upande wangu sina imani kama alikuwa anamaanisha. Ila mimi na imani, mimi nawakaribisha mashabiki wa Simba kesho waje na jezi zao na wataingia bila kipingamizi chochote. GSM bosi mkubwa, GSM bosi mkubwa kasha nunua tiketi za mzunguko zote, kasha nunua tiketi. Kwa hiyo anayesema kwamba sisi tunaingia bure, huyo inabidi kwanza akapimwe akili, kwa sababu ile tiketi zimenunuliwa. Hajasema kwamba jamani, wangekuwa anasema kwamba tuingie bure angesema hata VIP fanyeje, lakini kwa sababu kuna watu wana hali ya chini, uwezo wa kupata shilingi 1000, 2000, 3000 hawana. Kwa sasa bora kufanya kitu kimoja kwa ajili ya ile ndo hamasa ya Yanga. Kama watu walikuwa wajui hamasa, ile ndo hamasa ya Yanga. Hamasa yani ya Yanga, kwa sababu hatujapita mtaani kama wenzetu walivyoenda na vikoti. Ushaelewa? Sisi tumetumia tekniki nyingine ya ziada kwamba ili kwamba mtu aje afe kiuhalali hapa Tanzania, Benjamin Mkapa, huyo Medeama. Sasa inabidi mashabiki wa Simba na wa Yanga tuwakatie tiketi ili waje waujaze uwanja, kwa sababu Medeama akiona watu 60,000 wamejaa uwanjani tayari atakuwa kuusha kuwa na kiwewe. Mechi saa 10. Ila mimi nashukuru kwamba kitu kimoja, wana Simba wameniheshimisha leo. Nimekatiwa tiketi ya VIP. Ushaelewa? Alafu na nimepewa hela ya kula uwanjani na bwana William. Bosi mkubwa. Yaani katika mashabiki wa Simba huyu ndo bosi. Kwa hiyo kwa sasa leo na enjoy kwa ajili yake. Na ndio maana nasema kwamba kitu kimoja tu, tuwe kitu kimoja. Tusibaguane. Huu ni mpira. Alafu sasa mpira usije ukatuleta tukawa maadui. Na unapokuwa maadui ina maana hata kama kuna mwenzia anataka kuomba chumvi unashindwa kumpa kwa sababu tayari mpira umeshawagombanisha. Hapana, kuna mpira na kuna maisha. Kwa hiyo watu wafanyeje wapate kuelewa kitu, kuna mpira na kuna maisha. Kwa hiyo mimi naiombea Simba iibuke na ushindi kwa siku ya leo. Naomba yani hata akishinda goli 3 zinatosha. Simba atambue kwamba leo ni fainali. Acheze mpira kama kombe liko pale. Yanga atambue kwamba ni fainali. Wacheze mpira kesho kama kombe liko pale. Mwenyezi Mungu atajalia tutaibuka na ushindi timu zote, kwa sababu sisi Tanzania tumeshika namba 5 kisoka. Ushaelewa? Sasa ili kudhihirisha kwamba tumeshika namba 5 kisoka, ndo hapa sasa Simba na Yanga kushikamana kwa kitu kimoja. Tukishashikamana kwa kitu kimoja, tayari tutakuwa tumejenga kitu kimoja cha msingi ambacho kwamba hata CAF wenyewe na FIFA wakisema kwamba tunaenda kukutana na Yanga, tunaenda kukutana na Simba, wenyewe kwanza mtu anayekuja kukutana na hizo kwanza naogopa. Anasema naenda sehemu ya machinjio, naenda sehemu ya mauaji. Mauaji sio kusema kwamba unakuja kuchinjwa na kisu au kupigwa bastola. Hapana, ni mauaji ya mpira kwa Mkapa. Kwa rais aliyetujengea uwanja, Mwenyezi Mungu ampokee.
Kwa hiyo mzee wa Mashuka unapingana na Ally Kamwe alivyosema kesho mashabiki wa Yanga ndio wanaruhusiwa kuingia uwanjani na jezi na sio mashabiki wa jezi nyingine.
Mimi siwezi nikasema napingana naye. Mimi yani kupingana naye ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani, ila sipo namuunga mkono, ila lakini kwamba mimi na imani ameongea tu, kwa sababu naambiwa kwamba ni maneno tu huwa anatamka hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo kaongea kwa niaba yake, lakini kaongea kwa, lakini mimi na imani sasa, kama ili uamini kwamba yale ni maneno tu hata kwenye kanga yapo, njoo kesho kama wana Simba utaona uwanjani.
Au mzee Mashuka unaongea kwa sababu ya tiketi uliokatiwa na mwana Simba hapa. Kwa hiyo kama uko naye hapa hutaki kumzodoa leo. Naona leo tofauti sana. Leo unaisifia sana Simba.
Hapana, kwa nisikilize nikwambie, mimi na imani kwamba kwa watu walionishuhudia mechi ya Simba na Kagera, nadhani kwamba walipata maneno yangu matamu. Niliwaambia nikasema kwamba huu ni mpira. Kama sasa kama ni mpira, uadui tuweke pembeni. Tunapokuwa tunashikamana tukiwa kitu kimoja, tutafika mbali. Niliongea, watu wengi walinishuhudia. Nadhani labda hukupata fursa ya kuongea na mimi siku hiyo mechi, uliongea na mimi siku hiyo? Haukupata fursa ya kuniona. Kwa waliobahatika kwamba mimi sijaanza leo wala jana, mimi nimeanza kitambo. Kwamba sisi kwanza ilitakiwa kwamba mashabiki ujue hizi timu ni za mashabiki. Yaani kwa mfano Simba sio ya Mangungu, sio ya Try Again, wala sio ya Mo, wala sio ya nani. Simba ni ya mashabiki kama wakina William, Wakina Kisugu, wakina nani, wakina Keimziwanda. Yanga ndo kama hivyo, wakina Mzee wa Mashuka, wakina Mwalimu, wakina Jimmy Kindoki, wakina Akili 5000, wakina nani, ndo wale ndo wenye timu ze. Lakini kiongozi anapokuwa yuko pale kawekwa tuza kwa ajili ya zamana ya kutunza nini nyaraka za timu. Ushaelewa? Kwa mchezaji naye, mchezaji mwenyewe yupo pale kwa ajili ya kubeba nini logo ya timu. Mchezaji yupo leo, kesho hayupo. Kiongozi kamaliza mkataba wake kaondoka. Haya sasa kwamba wewe uliyebaki hapa, nataka niwakumbushe wana Simba kwamba ili waondoe uadui na sisi, na sisi tuondoe uadui na wao. Haji Manara alikuwa yuko Simba, aliongea maneno mengi sana, na neno lingine alisema kwamba mimi katika maisha yangu yani bora nife kuliko kwenda kushabikia Yanga. Ushaelewa? Lakini matokeo yake sasa hivi yuko wapi? Alibaka kawalisha sumu ambao kwamba inawatesa mpaka leo, ambao kwamba wanashindwa wasemeni. Kwa hiyo cha msingi ni kimoja, kwenye masuala ya mpira tusiwe na wadu, yani tusifuate maneno mengine tusiwe tunayafuata sana. Tuangalie, yani tukikaa wenzetu kwamba nimemtafuta Willy, nimebwana na mechi na nani na mechi na Wydad. Bwana nifanyeje ili tuweze kushinda bwana? Hebu tu labda kuna njia labda tunaweza tukapeana bwana, hapo kitaka kushinda fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na mimi napokuja mimi na Medeama nikimfuata bwana William we, mimi na mechi na Medeama vipi nafanyeje? Wewe ulifanyeje mpaka ukampiga Wydad? Ah bwana, mimi kumpiga Wydad mimi nilifanya 1 2 3 1 2 3. Kwa sisi mashabiki tukichukuliana mawazo yale pale tukiweka yakawa kitu kimoja, yani mtu atakuwa chomoki hapa. Yani kama yale uliyosemaga Manara hata akija Barcelona atoki. Sasa hapa hata akija Madrid mwenyewe atakuwa chomoki. Ushaelewa? Kwa ndo kitu kama hicho. Sio kusema kwamba kupewa tiketi na hela ya kula mchana, hapana. Yaani mimi naongea kutoka moyoni. Mimi naiombea Simba ibuke na ushindi, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu Simba haijabeba bendera yake, imebeba bendera ya Tanzania, imebeba bendera ya Mama Samia. Ushaelewa? Na Yanga pia naye kesho anabeba bendera ya Mama Samia, abebi bendera ya Yanga pale pale akai.
Bwana, una mtani wako hapo, labda na yeye ana lipi la kuongea.
Bwana, kwanza mimi nasema mpira ni kitu ambacho kinatukutanisha pamoja. Mpira una lengo la burudani na kutukutanisha watu kwa pamoja. Ameonyesha uzalendo. Unajua kuwa mpinzani sio dhambi, lengo ni kulijenga taifa kwa pamoja. Tupo kwenye mechi za kimataifa, ni mechi ambazo zimebeba tiketi kwa Simba na Yanga. Kwa hiyo ameonyesha uzalendo kuja kuisapoti Simba ili kusudi twende kwenye nchi ya ahadi. Nikiongelea kwenye mchezo, mchezo utakuwa ni mgumu sana. Mchezo unahama kwenye namna ya makundi, unaenda kwenye njia ya mtoano. Mechi ya leo ina asilimia 98 kama sio 99 ya matumaini ya wanasimba. Mechi ya leo ni mechi ngumu sana. Ukimwangalia Wydad ni mwana finali wa EFL, ni mwana finali wa Champion Leagues. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana sana sana. Simba inatakiwa tutumie jasho na damu ili kusudi kupambana. Tupambane kwa jasho na damu ili kusudi kuweza kuvuna pointi za leo. Pointi za leo ndo zimebeba matumaini ya wanasimba. Kwa hiyo Simba mechi ya leo tutacheza kama finali, tutacheza kama tumeliona finali iko pale. Kwa hiyo tuko na kocha mzuri Benchika, tunajiandaa ili kusudi aende akatuvushe kwenye nchi ya ahadi. Sisi tuna tuzo ya mashabiki bora na leo nimekuja na hii picha. Huyu ni shabiki bora wa dunia, lakini yeye ni kwenye upande wa timu za taifa, anaitwa Clovis Acosta Gaucho da Copa. Huyu ndiyo shabiki aliyesafiri zaidi ya nchi 60 kwenda kushuhudia mechi zaidi ya 150 za timu yake ya taifa ya Brazil. Sasa Simba tunaonesha leo tunapoenda kuvuka leo kwenye matumaini tukiwa na mashabiki kwenda kuisapoti timu yetu ili kusudi tuoneshe ule ubora wetu, tuoneshe kile kiwango chetu kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana sana sana, ni mechi ya jasho na damu, ni mechi ya kufa na kupona. Kwa hiyo leo wana Simba tuungane kwa pamoja kwenda kuishangilia timu yetu ili kusudi tuvuke pamoja kwenye nchi ya matumaini. Sisi hapa sio wapinzani na sio dhambi kuwa mpinzani. Ndio maana leo mzee wa mashuka na shetani wa Yanga wamekuja kwenye mechi yetu, tunawakaribisha, tutakaa nao pamoja, tutashangilia pamoja kwa sababu mpira ni kitu ambacho kinatukutanisha kwa pamoja. Sisi hatubagui wala hatuchagui mtu akuja kuangalia mechi, kwa sababu mpira ndio kitu ambacho kinatupa furaha, mpira ndio kitu ambacho kinaleta ujamaa. Mimi nilikuwa sijuani na shetani wa Yanga, lakini kupitia mpira tumejuana na tunaendeleza urafiki na tunasaidiana nje. Kuna maisha mengine nje na mpira tunasaidiana na maisha yanaenda. Kwa hiyo bila Simba imara, mpira wa Tanzania unaweza ukayumba. Unajua Yanga wanatuangalia sisi kama role model wao hasa kwenye haya mashindano. Kwa sababu unajua sisi tumeshaingia karibia robo finali zaidi ya mara 6. Kwa hiyo Yanga na wao wanatuangalia sisi ili kusudi waangalie njia ambazo tunatumia ili kusudi kwenda kufanikiwa. Kwa hiyo Simba kama leo itapata matokeo, Yanga kesho na kuhakikishia kwa asilimia 98 pia atapata matokeo. Kwa uwezo wa Mungu tutavuka wote, timu zetu za Simba na Yanga zikivuka ndio maendeleo ya timu kwa ujumla na ndio maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi
Bwana, kidogo tuzungumze na shetani. Bwana.